Ona Enos Loemba mpaka sasa hivi hana assist hata mmoja. Nenda kuwagusa mashabiki wa Simba, uambie bwana huyu sio mchezaji mzuri, utasikia matusi. Ushawahi kumtuma mtu apeleke ujumbe, anarudi amechafuka vumbi ama anarudi na manundu.
Damu kila eneo.
Sasa jana ni kama Azam alitumwa sasa, bwana hebu nenda kamchokoze yule mtu. Kilichomtokea Azam, Simba nadhani wamepata majibu kwamba bwana
Unaja
huyu bwana ule nituma amerudi kwenye ubora wake. Kwa hiyo yes, binafsi naona dabi ambayo itakuwa bora zaidi kutokana na muktadha wa hizi scenario zote mbili kati ya hizi timu mbili zinavyocheza.
Sawa. Yes, bwana, mwendelezo wa kukupatia kile ambacho unastahili kuweza kukipata. Nipo na Godfrey kutoka 92.5 Mjini FM. My brother, vipi?
Fresh sana Ben.
Nyama ni mwingi.
Ben talented.
Yeah, this is how we do, nakwambia. Bwana, Unafurahishwa kwanza na mpira wetu wa Tanzania unavyoendelea hivi sasa, maana wachambuzi mnatishiwa amani.
Unyamwezi mwingi.
Wewe upo comfortable kweli?
Mimi bwana, eneo langu niko comfortable Beni. Kwa sababu tunapozungumzia mpira wa miguu ndani ya uwanja ndani ya dakika 90. Bwana, mpira wa miguu bwana hauchezewi chumbani, kila mtu anaona. Kwa hiyo kile tunachokizungumzia, je, ni sawa sawa uwe unapendezwa nacho uwe hupendezwi nacho, lakini
umejichagulia ka eneo chako, umejichagulia ka eneo utaki longolongo.
tunapiga pale, Unamkumbuka Jonas Gerald Mkude? Naambiwa anajichagulia kaboksi kake, piga sana pasi humo.
We B5 10 una unataka kuomba radhi mara tatu.
Mimi la kwangu bwana halina swala la kuomba radhi. Labda wenyewe ndo waje kuomba radhi.
Bwana, tuzungumzie mpira bwana. Joto kubwa hivi sasa ni dabi. Dabi kwanza ya Muungano ambayo watu wengi sana wanatamani iwepo, lakini pia dabi ya tarehe 3 na jinsi ambavyo uwanja umehamishwa na kupelekwa Meja Isamuhyo. Watu wamelalamika, lakini nafikiri mpira lazima uchezwe. Tuanzie kwanza hapo.
Yeah, mimi mwenyewe kama watu wanavyotamani ama kama Beni unavyotamani kwamba ungetamani dabi ichezwe hata mbili kwa wakati mmoja. Mimi mwenyewe pia natamani hilo. Natamani katika muktadha wa kulingana na consistency ya timu zote mbili, ubora ambao wameonyesha Yanga, ubora ambao wanauonyesha Simba, na matamanio hayo kwamba pengine tunaweza tukapata dabi bora zaidi kati ya dabi ambazo mimi binafsi nimeshawahi kufanyaje, nimeshawahi kushuhudia kutokana na kila upande sasa hivi ubora wao katika mabenchi ya ufundi, wachezaji mmoja mmoja na matokeo yao kwa ujumla. Natamani hivyo.
Sawa, tuanzie wapi sasa jinsi ya kuweza kuchambua kwanza mpira, mtu mtazamaji wetu ambaye anatazama hapa apate madini kidogo.
Yeah, ukiangalia kwanza kwenye mchezo wa jana wa Yanga dhidi ya Azam FC, ama Azam FC dhidi ya Yanga kwenye fainali ya kwanza ya Mapinduzi Cup. Ule mchezo unatisha Beni. Unatisha, ni kama ushawahi kumtuma mtu apeleke ujumbe anarudi amechafuka vumbi ama anarudi na manundu.
Damu kila eneo.
Sasa jana ni kama Azam alitumwa sasa, bwana hebu nenda kamchokoze yule mtu. Kilichomtokea Azam, Simba nadhani wamepata majibu kwamba bwana
Unaja
huyu bwana ule nituma amerudi kwenye ubora wake. Yes, amerudi kwenye ubora wake. Young Africans ukiangalia jana, nilikuwa naangalia katika maeneo mengi ambayo binafsi ndani ya uwanja Young Africans unaona walikuwa bora katika maeneo makuu mawili. Young Africans walikuwa bora wakati timu ina mpira na wakati timu haina mpira walikuwa bora zaidi. Imenirejeshea Young Africans ya Saidi Ramovic, imenirejeshea Young Africans ya Miguel Gamondi, Imenirejeshea Young Africans ya Nabi ya mwishoni mwishoni, kwamba Young Africans inapokuwa haina mpira, intensity level yake wanavyoutaka kurudisha mpira kwenye himaya yao, Young Africans wanakuwa hatari zaidi, na timu nyingi sana zilikuwa zinafungwa ama zilikuwa zinaumia wakati Young Africans ilikuwa haina mpira. Ukiangalia jana, Young Africans walikuwa bora sana pia wakati wa hawana mpira. Magoli yote mawili yalipatikana kwenye kucounter press wakati Young Africans hawana mpira, once wanapoutaka mpira kuupola, pam, wanakuua. Young Africans waliua game kwenye maeneo hayo, na Simba wako bora actually. Ukiangalia kwa mechi za hivi karibuni, unaona kabisa ni timu ambayo inaimarika siku kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kuanzia kwenye defensive line unamwona kina Lucien Deluc pamoja na Ismail Toure. Ukiangalia kwenye eneo la kiungo, ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji kina Libasi, kina Anicet Yaura, Selemani Mwalimu, ni timu ambayo inakupromise kukupa matokeo kadri mechi zinavyozidi kufanyaje, zinavyozidi kuendelea. Kwa hiyo binafsi naona dabi ambayo itakuwa bora zaidi kutokana na muktadha wa hizi scenario zote mbili kati ya hizi timu mbili zinavyocheza.
Sawa, ujio wa Mwali ni ndani ya kikosi cha Yanga kama usajili mzuri umeleta mabadiliko haya ambayo tunayaona hivi sasa.
Naamini hivyo. Kuna mchezo wa Young Africans kabla ya kwenda Mapinduzi, kama sikosei, walicheza na Mbeya City. Yes, nilikuwepo pale uwanja wa KMC. Baada ya mechi kuisha, Engineer Hersi Said alitumia dakika zaidi ya 15 kuongea na Moalin. Si unanielewa? Hii ina tafsiri nini? Na ukiangalia performance ambao walitoa Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, inaweza ikatoa taswira zaidi ya kile ambacho ninachokizungumza, si ndio? Lakini pia mabadiliko ya Young Africans tunazungumzia wakati hawana mpira, si ndio? Ndio changamoto ambayo mimi binafsi nishawahi kuizungumza zaidi na zaidi. Ukiangalia ujio wa Moalin umeanza kutatua tatizo lile taratibu taratibu, intensity level inaanza kuongezeka, ile rate ya kukaa na mpira na kupokonya mpira wakati hauna mpira imeanza kuongezeka. Unaona Young Africans hawakuachii mpira umiliki sekunde 45, sekunde 40, sekunde 30 tayari wameshaupola mpira, umeurudisha kwenye himaya yao. Naamini hichi kitu kimeongeza kitu kwenye benchi la ufundi la Young Africans, ingawa pia intensity level, performance wise ya wachezaji kutaka mpira, pia nitoe credit kwa kocha wa viungo wa Young Africans kwa sababu yeye ndo anaenda kuimplement ile dhana ya kuwa na fiziki, kutaka mpira kwa muda wote. Kwa hiyo kuanzia benchi la ufundi likiongozwa na Pedro Gonçalves, Moalin mwenye kuongeza kitu, lakini pia tusisahau kocha wa viungo wa Young Africans ambaye pia naye credit zimwendee kwa sababu wakati Young Africans ikiwa dhaifu kwenye kutaka mpira tulimnyoshea vidole kwamba pengine kocha wa viungo wa Young Africans hafanyi jambo wakati timu ina train kwenye kiwanja cha mazoezi.
Sawa, mimi nataka tumalize na kwenye hili hapa. Kikosi cha Yanga ambacho najua unaweza kupredict first 11 yake, kikosi cha Simba ambacho pia unaweza kupredict kikosi chake first 11 yake, alafu niambie mmoja mmoja ananufaika wapi na mmoja mmoja madhaifu yake atakuwa wapi. Ukiangalia maingizo mapya ya wachezaji wa Simba ambao Simba nao Steven Barker nayo sasa hivi ya moto, huku napo Mwali amerejea, kocha Pedro naye na moto. Tuanzie hapo.
Yes, kwanza tuanze kwa Young Africans, ndio eh? Young Africans ni bora zaidi kwenye kuzitengeneza nafasi na kuzitumia. Yaani once Young Africans wana kufungua na ukakubali kufunguka, ni wakatili sana kwenye kuzitumia nafasi ambazo wanazitengeneza. Rejea kwenye michezo mingi sana ambayo Young Africans wamepata nafasi ya kuweza kuzifanyaje, kuzifungua timu zao, timu za pinzani ambazo wanakutana nazo. Wanakuwa wakatili na wanakuua kweli kweli. Mchezo niozungumzia wa mwisho wa ligi kuu na Mbeya City, Unakupa taswira. Mchezo wa Mwembe Makumbi wa Muungano kabla ya huu wa nusu fainali utakupa taswira, lakini angalia michezo dhidi ya Mashujaa, michezo mingine dhidi ya KMC na michezo mingine ambayo Young Africans once wanakufungua tu, ukiingia kwenye mfumo wako wanakumaliza. Hilo ndo eneo la kwanza ambalo binafsi naona ndo msingi mkubwa wa Young Africans, utofauti wake na Simba. Simba wamekuwa na ubutu kwenye kuzitumia nafasi ambazo wanazitengeneza. Yaani Simba wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini ile tunazungumzia clinical finishing kwenye eneo la ushambuliaji imekuwa ni tatizo kwa sababu ya aina pengine ya wachezaji wengi ambao wako nao eneo la nini la ushambuliaji. Lakini pia tunazungumzia pia ubinafsi wa mchezaji mmoja mmoja kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji cha Simba, kuanzia kwa Libasege once anapopata mpira sio mzuri sana wa kuasisti, yeye ni mzuri sana wa kumalizia. Ukiangalia hata kwenye statistics zake ana magoli 4 na assist 1. Maana yake ni nini? Maana yake yuko vizuri zaidi kwenye kufunga, sio vizuri kwenye kuassist. Lakini alikuwa yuko na madhaifu kidogo kwenye mikimbio yake wakati hana mpira, tunaita movement without the ball, si ndio? Ni kitu ambacho binafsi kilikuwa kinamfanya akose nafasi nyingi sana ambazo binafsi mimi nilikuwa naamini alikuwa anaweza kuzifanyaje, kuzifunga. Lakini pia kwa Anicet Oura, yeye amekuwa mchoyo pia, ingawa pia naye anatoa assist na kufunga, lakini amekuwa mchoyo. Kuna baadhi ya maeneo ambayo alipaswa kutoa kwa wenzake ili wafanyaje, wafunge, kwa sababu sifa moja ya kiungo mshambuliaji ni kutengeneza nafasi na kufunga. Rejea kwenye mchezo wa mwisho ambao wamecheza na Namungo, si ndio? Kuna move ambayo aliyoanza nayo Ismail Ture kutokea nyuma, akafika kwenye eneo la final third akakutana na Anicet Oura, wakapiga 1-2. Wakati mpira tayari anaumiliki Anicet Oura, tayari Ismail Ture ashafungua boksi, yupo katika eneo zuri ambalo ilipaswa kufanyaje, kupasiwa tena kufunga, lakini yeye Anicet Oura akaamua kushuti akakosa. Kuna goli lingine pale pale ilikuwa ni kumpa Chama tu, kwa sababu Chama alikuwa kwenye position nzuri kiasi ambacho Chama tu angeupress ule mpira angefunga, lakini hakufanya hivyo, akajaribu kushuti mwenyewe akakosa. Lakini rudi kwa wachezaji wa Yanga, Allan Okello ni master wa kuasisti sehemu yoyote, muda wote anapiga zile kila pasi, si ndio? Ukiangalia pasi nyingi ambazo amezipiga kwa Prince Mpumelelo Dube kuanzia kwenye mchezo wa jana, rudi kwenye mchezo dhidi ya Mwembe Makumbi, rudi kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City na michezo mingine ambapo once Allan Okello alipofungua tu akaunti yake ya kuassist ama alivyo press button ya kijani kwamba yes, mimi tunazungumzia ni assistance, mimi ni msaidizi wa wewe kufanya majukumu yako ya kufunga. Allan Okello amekuwa best kwenye eneo hilo, amekuwa anafanya kazi ngumu. Kwa macho ya kawaida unaona ni rahisi. Kwa mfano Beni, pasi ambayo alitoa jana ile ya goli la kwanza ya Prince Mpumelelo Dube ni kama ameugusa tu mpira, lakini angalia ile weight ya mpira ulivyoenda, angalia movement ambavyo alifanya Prince Mpumelelo Dube, unaona kabisa ni calculation ya kiungo mshambuliaji halisia ambaye binafsi pengine wengi tulikuwa tunatamani eneo la Young Africans lipate mtu kama huyo. Lakini pia kitu kingine kwa hapo hapo Allan Okello, Ben, nikupe nongwa kidogo. Nimejaribu kumwangalia Allan Okello kwenye prime yake kwenye mechi ambazo za hivi karibuni, amenikumbusha Jean Charles Ahoua. Serious
kabisa.
Allan Okello na Jean Charles Ahoua ni namba 10 wote. Jean Charles Ahoua ni right footed number 10, lakini Okello ni left magician footed, si ndio? Utofauti wake upo sehemu hii moja nilichokigundua. Allan Okello ni tunazungumzia wale creative playmaker kwenye eneo la namba 10, lakini Jean Charles Ahoua yeye ni silent killer. Hawa huwa tunaita ni mashadow striker kwenye namba 10.
Muda wote, wakati wote, Jean Charles Ahoua kutokana na movement zake anakuua kwenye kufunga magoli. Tunazungumzia ma silent goal scoring. Huyu ni silent playmaking kwa ajili ya kuassist magoli. Lakini pia hapo hapo ukiangalia kelele za mashabiki wa Yanga na Simba, nazo ni kelele mbili tofauti. Angalia namna ambavyo mashabiki wa Yanga wanavyompraise mchezaji wao Allan Okello. Lakini angalia mashabiki wa Simba namna ambavyo walikuwa wanamchukulia poa Jean Charles Ahoua. Ni wachezaji ambao profaili zao zinafanana, wanatofautiana kwenye kucounter kwenye numbers zao. Huyu ana assist kwa kiwango kikubwa, huyu anafunga kwa kiwango kikubwa. La, sio kwamba Allan Okello hawezi kufunga. Rejea akiwa Vipers ana magoli, ana numbers za magoli mengi sana. Rejea assist ambazo alikuwa anatoa akiwa Vipers, ndio? Rudi kwa Jean Charles Ahoua, sio kwamba anafunga kwamba hawezi kuassist. Rudi kwenye numbers ambazo alikuwa anazitoa wakati yuko Simba. Inanikumbusha hawa wachezaji wawili. Unakumbuka the prime ya David Silva pale Man City, si ndio? Yeye amezaliwa ku create chances, si ndio? Lakini pia inanikumbusha David Silva unaweza ukamchukulia kama Allan Okello ama Mesut Ozil. Unaweza hana vitu vingi, lakini yeye ana uwezo wa kuona nafasi kabla wengine hajaona. Lakini ukimwangalia Jean Charles Ahoua, unakumbuka the prime ya Uncle Tom, Thomas Muller, Dele Alli ama Kai Havertz wa sasa hivi. Hana makeke, hana nini, lakini muda wote, wakati wote yeye utamkuta unasoma namba 29 ama unasoma namba 10 kwenye scoreboard. Kwa hiyo ni wachezaji ambao mimi na wa group kwenye profile moja, lakini ni wachezaji ambao hawana makeke, hawana vyenga, hawana fries ama zile tobo, kanzu, sijui nini ambazo mashabiki wengi pengine wa upande wa Simba huwa wanapenda. Kwa mfano unamwona Enos Lwemba mpaka sasa hivi hana assist hata mmoja. Nenda kuwagusa mashabiki wa Simba uambie bwana huyu sio mchezaji mzuri, utasikia matusi. Watakushtaki.
Unamwonaje?
Enos Lwemba anapaswa kuongeza kitu, yani anapaswa kuboresha room kwa sababu
Wanasema apewe muda mzuri.
Yes, muda unaopewa mchezaji mzuri unatakiwa utuonyeshe, kwa sababu kwa mfano muda aliopewa kwenye game za hivi karibuni kama mchezaji mkubwa, actually unaona kabisa yes, huyu ni mtu ambaye anatupa, tunazungumzia ile promising player ambaye anaweza akatupa matokeo kesho na kesho kutwa. Lakini kwangu mimi aendelee kuboresha kwenye eneo la kuassist na kufunga. Aanze kwanza kwenye kuassist kwa sababu namuona ana matamanio zaidi ya kufunga zaidi kuliko jukumu lake mama.
Bwana, nilikuwa na Godfrey kutokea Mjini FM. Shukrani sana my brother.
Shukrani sana.
Una mwanasheria lakini?
Eneo langu mimi alihitaji mwanasheria.
Mwanasheria.
Wao wenyewe watajihukumu wenyewe kwa kile ninachokizungumza na muda pia.